Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu 31, mlango wa 31. Wujubu ja'alu dhabhu lillahi, wajibu wa kufanya kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au wajibu wa kujalia kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au wajibu wa kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya, sema hakika ya sala yangu na kichinja changu na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, vyote ni vya Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote, au Mola wa viumbe vyote. La sharika lahu, hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, na kwa sababu hiyo nimeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa kwanza katika Waislamu. Wa qauluhu, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fasalli lirabbika wanhar, basi swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno, maanaha, maana yake. Wanuski dhabhi, kichinjwa changu. Wa mahayaya, ma ataituhu fi hayati, yale yanayonifika katika maisha yangu, au yale yanayonijia katika maisha yangu. Wa mamati, ma amutu alaihi, yale yanayofia juu yake. Minal imani wal amali salih, miongoni mwa imani na matendo mema. Wanhar, ai maana yake akhlisu dhabhu qurbana lahu, na takasa kichinjwa kwa ajili ya kujikurubisha kwake. Wala adhbahu lighairihi, wala sichinji kwa ajili ya mwingine. Anasirul maudhuu, vipengele vya mada. Adhabhu lillahi min ajli alibadati, kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya ibada. Nususul kitabi wa sunna, dalili katika kitabu na sunna. Sarihatun fil amri bidhabhi lillahi, zimekuja moja kwa moja katika amri ya kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa ikhlasan dhalika liwajhihi alkarim, na kukitakasa hicho kichinjwa kwa ajili ya radhi zake tukufu. Waqad qarrana Allahu dhabhi, na hakika amefungamanisha Mwenyezi Mungu kuchinja, au na hakika amejumlisha Mwenyezi Mungu kuchinja bisalati na swala, kama fil ayataini alkarimataini, kama ilivyo katika aya mbili tukufu, almadhkurataini, zilizoeleza au zilizotaja. Fadalla dhalika ala anna dhabha ibada, zikajulisha hivyo kuwa hakika kuchinja ni ibada. La yajuzu sarfu dhabhu lighairi llah, haijuzu kuhamisha kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Idha wajaba ikhlasu dhabhu lillahi, pindi itakapowajibika kutakasa kichinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, liannahu ibada, kwa sababu huko kuchinja ni ibada. Fa innahu yuhramu ala almuslim, basi hakika ilivyo inaharamishwa kwa Muislamu ayadhbaha lighairi llahi, kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Sawaun kana dharihan, sawasawa anachinjia jengo la kaburi au kaburi, au wathanan, au anachinjia mzimu au sanamu au ghairihi au vinginevyo. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.